Kama anavuta sigara, aache kuvuta sigara kabisa. Kipindi kingine kama nikija nitakuja kueleza madhara makubwa ya uvutaji wa sigara. Kwa hiyo kikubwa hapo sasa, huyu mtu kikubwa cha kuongeza hapo ambapo pia tumekisahau ni utumiaji wa chumvi. Tumekuwa tuna matumizi holela ya chumvi. Chumvi ni muhimu kwenye mboga kwa ajili ya kuleta ladha, lakini ikiwa nyingi ni mbaya sana. Chumvi ina tabia ya kuvuta maji kutoka yaende kuifuata. Kama ukichukua chumvi usiku ukaiacha sehemu ukaiacha mpaka asubuhi, ukija kuiangalia utakuta imeloa maji. Sasa utapokula chumvi, kiwango kitakachozidi mwili wako kitabaki kwenye damu. Ile chumvi yote utakunywa, mwili utachukua kiasi chake, ile iliyobaki itabaki kwenye damu. Ikibaki kwenye damu, ule wingi wake unasababisha kuvuta maji yaliyoko kwenye sehemu nyingine za mwili kuja kujaza kwenye mishipa ya damu. Itakapojaza ile mishipa ya damu, pressure itaongezeka na hii itamsumbua huyu mtu. Kwa hiyo inatakiwa kwamba epuka sana kula chumvi ya mezani. Wakati unakula unachukua ile chumvi kidogo unanyunyizia kwenye chakula, iepuke sana.
Unaongeza kidogo.
Na kingine, punguza sana chumvi kwenye chakula, iwe kwa umbali sana, kwa sababu uhitaji wa chumvi kwenye mwili wa binadamu ni kidogo sana. Kwa hiyo utapoongeza ile chumvi, ile chumvi itasaidia, itasababisha maji mengi yakawa yanavutwa kwenye mishipa ya damu, itasababisha mishipa ya damu kujaa na kuleta shida ya high blood pressure. Sasa huyu mtu amepata ugonjwa wa pressure, anapata hizo dalili, anafanyaje? Haishauriwi umejisikia au umepimwa na daktari mwenyewe ukaenda nyumbani ukaanza kutumia dawa za pressure. Hiyo hairuhusiwi. Utapokwenda kwa daktari, atakapokupima akakuta wewe una pressure, aidha una dalili za mwanzo au tayari umeshapata pressure. Huwa pia hatuendi haraka kwenye kutoa dawa za pressure, kwa sababu utakapoanza dawa za pressure hairuhusiwi tena kuacha dawa za pressure. Unatakiwa utumie dawa za pressure kwa muda wako wote wa kuishi. Sasa utakapogundulika kama una tatizo la pressure, cha kwanza tutajitahidi kuipunguza hii pressure kwa kubadilisha mfumo wa maisha. Tutakufuatilia kwa muda wa miezi miwili tukiwa tunakuangalia hadi miezi mitatu tukiwa tunakufuatilia. Tunaangalia pressure yako inapoendelea kushuka. Tumekuambia ufanye mazoezi, upunguze nyama nyekundu, ule nyama nyeupe, mazoezi kila siku, au jitahidi kupunguza uzito wa mwili kama una uzito mkubwa, kwa sababu miili mikubwa sana na uzito mkubwa sana imekuwa ni dalili, ni riski pia ya kupata magonjwa ya pressure. Tumekwambia upunguze chumvi, tumekufuatilia, tumekwambia upunguze mawazo, acha sigara, pombe. Tukakufuatilia kwa muda, afu tukaja kugundua kwamba baada ya miezi mitatu bado pressure yako ipo juu, tutakuanzishia dawa. Lakini tukakufuatilia tukaona inaendelea kushuka, hatutakuanzishia dawa.
Sawa sawa, tuende kwenye jumbe hapa, naona jumbe ni nyingi. Unaweza ukaendelea kutuma ujumbe wako kama ndo umefungulia ni afya.com, na tuko hapa na daktari kutokea hospitali ya KCMC Jonathan Limo, akitueleza masuala yote na changamoto yote ambayo inatokana na ugonjwa wa pressure. Huyu anasema ufalme wake uje, na mimi nasema mapenzi yake yatimizwe. Anasema kipindi ni kizuri. Kwa kweli mkufunzi ubarikiwe sana, nimejifunza vitu vingi hasa hizo sababu za blood pressure na vitu vinavyopaswa kula na kufanya. Mi na swali la kizushi ni kwamba nyama ya nguruwe ni aina gani ya nyama, nyeupe au nyekundu? Huyu ni Big Mama Anet Ngoi.
Nyama ya nguruwe, nyama ya nguruwe ile ni mojawapo ya nyama nyeupe.
Nyama nyeupe.
Nyama nyeupe. Lakini inashauriwa unapoitumia utumie muscles, misuli yake. Unatoa ile mafuta unaweka pembeni, unakula ile misuli ya ile nyama ambayo ni nyeupe, ile ni the white meat.
Aha, kwa hiyo ile ngozi uruhusiwi kula.
Ile ni mafuta yatakuletea shida.
Nadhani Mama G umesikia hapo mama Umesikia hapo. Huyu mwingine anasema ufalme wake uje, anasema mapenzi yake yatimizwe. Anasema mimi nauliza, inakuwaje mtu mwembamba mwenye afya ya kawaida anakuwa na pressure? Na je, vipi kuhusu pressure ya macho?
Kuhusu swala la mtu mwembamba, kama tulivyozungumza, visababishi ni vingi. Kweli tunakujua kwamba mtu ambaye mnene, mwenye afya iliyopitiliza anaweza kupata pressure.
Ndio unakuta na pressure.
Lakini pia kuna visababishi vingine kama tulivyozungumza. Cha kwanza anaweza kuwa na stress. Cha pili anaweza kuwa ni anavuta sigara. Cha tatu anaweza kuwa ana ugonjwa mwingine ambao unasababisha sasa kuzalishwa kwa pressure. Kwa mfano mtu mwenye ugonjwa wa thyroid ya tezi za shingo zikiwa zinatoa homoni fulani ambayo ni nyingi zaidi, huwa inazinda kuleta pressure. Kuna magonjwa mbalimbali yanaweza kusababisha huyu mtu akaenda kupata pressure. Kwa hiyo atakapokuja kwa daktari, daktari akiangalia vile viashiria vyote vya yeye kupata pressure kama hana, tunaangalia je, ni ugonjwa gani umemsababisha mtu akapata pressure.
Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe hapo studio.
Amina.
Anasema naitwa Lucy, natokea King'ori. Mimi nasumbuliwa na mapigo ya moyo kwenda mbio, hata nikipanda mlima nachoka sana na napumua kwa nguvu. Naomba ushauri wako.
Ushauri wangu mkubwa, nashukuru sana kwa swali lako, ni nzuri, na ndio nia hichi kipindi. Cha kwanza nenda kwa daktari, sehemu ambayo daktari anaweza kukucheki. Cha kwanza atakucheki moyo wako. Mapigo yakiwa ya juu sana, mara nyingi ni shida ya pressure, kwa sababu moyo unapambana, unatamani kusababisha mzunguko wa damu uwe vizuri, lakini damu haiendi. Lakini moyo unapambana ile damu inaisukuma iweze kutosha. Cha kwanza utaenda kuangalia. Kipili kinaweza kusababisha hiyo ni damu ikiwa chini sana. Damu ikiwa chini, moyo pia utakuwa unaenda unazunguka haraka sana ili kiwango hicho hicho ambacho ni kidogo kiweze kutosha mwilini, ili kiweze kusambazwa na kurudishwa kwenye moyo. Ili moyo kuwa kuna ufanisi mzuri, moyo utahitaji kufanya kuzunguka haraka sana. Kwa anatakiwa akacheki hiyo. Kingine anatakiwa atacheki homoni mbalimbali ambazo zinaweza kusababisha kama pressure hamna, vikasababisha moyo kwenda mbio, ambao mojawapo ni tatizo la hyperthyroidism. Ni kichocheo au ni homoni ambayo inatolewa na tezi ya shingo ambayo ikiwa juu sana itasababisha
Goita.
itasababisha pressure kuwa juu. Anaweza kuwa na goita haijatokeza, lakini zile tezi zinatoa sana.
Zina sawa. Na umepata jibu hapo kutokea pande za King'ori. Huyu mwingine anasema habari mtangazaji na dokta hapo studio. Napenda kuuliza eti mfano mtu anayeendesha pikipiki anatakiwa kufanya mazoezi ya aina gani?
Swali zuri sana. Mtu anaendesha pikipiki, wengi mtakutana na wengi wa bodaboda wamenenepa sana. Wengi wamenenepa kwa sababu muda wote amekaa kwenye pikipiki, anakuendesha, akirudi amekaa. Hakuna kazi anayofanya. Hana tofauti na mtu anayefanya kazi ofisini. Kwa hiyo anatakiwa afanye aerobic exercise, zoezi la kukutoa jasho kila siku, isipungue nusu saa kila siku. Aende akafanya zoezi ambalo litamtoa jasho, aone kweli katoka jasho. Kama ataweza kufanya zoezi, anaweza akafanya kazi. Ukafanya kazi kama ni bustani au nini pale nyumbani, ukafanya, ukaenda shambani, ukashika jembe, ukatoka jasho ndani ya nusu saa, inakutosha kwa siku.
Haya, mwingine anasema hapa nina swali. Msosi wa Mtanzania ni wanga 99%.
Hao wagonjwa wakija tunawaweka katika makundi sawa, kutokana na shirika la afya duniani ambao wamecollaborate, wameungana na mashirika ya Ulaya ambao walitengeneza mwongozo ambao tuna American Heart Association.